Kama tulivyosikia, baada ya mafundisho hayo ya jana ambayo yalimalizika jioni kama saa 12:30 hivi, waendesha ibada hiyo waliweka utaratibu wa kuambia watu kwamba wameweka turubali waliolitengeneza kama beseni ambalo lina mafuta ambayo yanaaminika kwamba ni mafuta ya upako, na kwa hiyo unapita pale unakanyaga, alafu ndio unaondoka. Sasa inaelekea kwamba hawakuweka utaratibu mzuri jinsi ya watu kupita na kukanyaga pale ili watoke, kama kweli haya mafuta ni ya aina hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ya kukosekana utaratibu, watu wamekanyagana, wengine wameumia na wengine kupoteza maisha. Na mpaka sasa tumepokea miili 20 ambayo kati yake akina mama ni 15, mwanamume mtu mzima mmoja na watoto 4, kati yao mvulana mmoja na wasichana watatu, na majeruhi 16, hao nao wanaendelea na matibabu. Baada ya tukio hili sasa tulifuatilia kuwapata viongozi. Tuliwapata baadhi ya viongozi wa chini, lakini sio yule mwenyewe anayefahamika kama Mwamposa Boniface jina la kwanza. Hatujajua ni kwa sababu gani alikimbia na kuondoka. Sasa tulijua alifika kwa ndege, tulifuatilia kwenye usafiri wa anga. Ndege yake ilikuwa iondoke saa 6 usiku jana, lakini yeye hakuwepo kati ya watu waliojiandikisha kusafiri ama waliofika uwanjani kusafiri. Kwa tulifuatilia kwa barabara na mpaka alfajiri alipatikana na amekwisha kamatwa, anarudishwa hapa. Kwa hiyo atakuja kutueleza pia na yeye kwa nini aliondoka, lakini wasaidizi wake wengine wote walikuwepo na wengine wametoa ushirikiano mpaka kufikia hatua ya kumpata. Sasa kinachofuata, lazima tuweke utaratibu wa kuwaaga ndugu zetu kwa heshima bila kujali hicho kilichochukua maisha yao, ambacho tunaamini kwamba vyombo vya uchunguzi vitafanya kazi yake na kutupa taarifa sahihi.